Mpenzi mtazamaji, asante sana kuwa nami katika hii channel uipendacho ya The One Man Army TV. Nilipokuwa sijisikii vizuri kiafya, ilikuwa si nzuri, but now sasa najisikia vizuri kiasi, polepole polepole. Kwa wale ambao kwamba wamesubscribe, asanteni sana. Wale ambao kwamba hawajasubscribe wafanye hivyo ili YouTube ipate kuwajuza, na wale ambao kwamba wananipatia ushauri vile naweza kuiboresha hii channel, asanteni sana kwa kunishika mkono. Mpenzi mtazamaji, mambo mengi yanaendelea kila siku, yanachibuka kila wakati unapokuja. Hii ndio maisha ya dunia. Mpenzi mtazamaji, Donald Trump alipoingia madarakani alikuwa na ile mbiu America First, yani Amerika mwanzo, Amerika mwanzo, kuweka Amerika mbele, kipaumbele. Pili, tujue ya kwamba huyu rais ni mfanyabiashara, huyu rais ni mfanyabiashara, so kila kitu anapofanya ni biashara, ni faida, atapata faida ipi ama faida gani Amerika itapata. Ndio alipoingia tu kitu ambao kwamba alifanya ni kuhakikisha kwamba amesimamisha hela ama usaidizi kule Ukraine, kwa sababu aliyekuwa rais yule aliyekuwepo yule Joe Biden alikuwa akitoa msaada bure, pesa na vifaa vya jeshi bure chungu nzima. Vile vile aliposimamisha hiyo Donald Trump na vile vile amesimamisha USAID, ile shirika ya kutoa misaada ya USAID, Donald Trump amesimamisha dunia nzima. Na saizi kuna mikakati ambayo kwamba serikali ya Donald Trump inafanya kupunguza, kuondoa ubalozi katika zile nchi ambayo kwamba hazina faida ambayo Amerika wanapata. Kumbuka hii serikali ya Amerika ya Donald Trump ni serikali ambayo kwamba wanaangalia maslahi, ni nini nchi ya Amerika itafaidi. Hivi basi unaona sasa hivi katika hii nchi ya tangu hii serikali ya Donald Trump imeingia, kumekuwako na ile mvuta ni kuvute, wanasema atachukua sehemu fulani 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 fulani, ikiwemo ile Greenland. Greenland ile iko kule juu, hiyo bahari ya Greenland ama kisiwa hiyo ni nchi ambayo kwamba ni kidogo sana, ni nchi tu ya maji tu, ni island, na wenyeji wasiozidi 500,000. Ni watu wachache sana wako kule kwa Greenland kule juu. Na chini ya hiyo bahari kuna madini ambayo kwamba ni nzuri, inaweza kutengeza kushughulika kutengeza smartphone na vitu vingine ziko kule chini. Na Amerika wanaitegea mate, wanaitamani hiyo madini sana hiyo. Na hiyo sehemu ilikuwa manuari zaidi ya Uchina inapenda kutumia sehemu ya Greenland. Zilikuwepo hapo. Sasa Amerika wamesemaje wataitwaa hiyo nchi ya Greenland. Kumekuwa mvutano, mvuta ni kuvute. Raia wa nchi hiyo wamesema hawatakubali, na ile nchi ambayo kwamba ilikuwepo na nchi ya Uchina pia imesema hiyo jambo hiyo haiwezi kukubalika. Hivi sasa kuna mvutano kati ya Amerika na Greenland na Denmark na Uchina kuhusiana na hilo. Vile vile kumbuka kuna ile mfereji kama ya Suez Canal. Suez Canal kuna ile sehemu ilitengezwa ili meli zipite za kibiashara. Pia kuna hiyo sehemu kama hiyo kule inaitwa Panama Canal. Panama Canal. Sasa Amerika wamesema wataitwaa hiyo canal na wameweka mkataba na rais wa nchi hiyo. Raia wamekataa, lakini rais ameweka mkataba. Ameweka mkataba na Amerika.
Na ikumbuka kwamba hiyo China ndio ilikuwa ikitumia wapi? Ilikuwa ikitumia hiyo kanali zaidi. Sasa Donald Trump amesema hiyo sehemu serikali ya Panama na serikali ya Amerika wameweka mkataba ili Amerika itwae, na wataweka kwa pembezoni ya hiyo kanali wataweka wanajeshi wa Amerika hapo ili kuzuia China na nchi zile ambapo kwamba zita interfere na flow of the traffic ya meli kupita. Yeah. So hiyo nchi imekuwa, lakini raia wa nchi hiyo wameghadhibika sana, maanake mnamo miaka 80 kule na kitu Amerika waliweza kuivamia hiyo Panama na watu wengi waweza kuvamia kijeshi watu 300 waliweza kupoteza maisha yao. Bado hiyo uchungu iko mpaka leo. Sasa kuna wasiwasi ya kwamba uchaguzi kija kufanya majambo kija kufanya wananchi wa nchi hiyo hawatampigia huyu rais wa sasa wa Panama, na kuna maandamano zimekuwa zikiendelea, lakini tayari hiyo mkataba tayari imeshawekwa na nchi hiyo, rais wa nchi hiyo amesema kuweka kwa Amerika pale itasaidia nchi hiyo kiuchumi, maanake uchumi ya nchi hiyo ilikuwa imesambaratika ya Panama. Sasa Amerika ikiwepo pale, basi itaisaidia nchi hiyo kiuchumi, nchi hiyo itanawiri kiuchumi. So hiyo ndio maslahi, umeona maslahi. Tukuja upande wa chini, Amerika wamesema pia na wasema katika upande wa Gaza wanataka kuchukua Gaza, wajenge ma apartment nini nini, wafanye biashara, yani wachukue. Unaona hapo pia kitu kama hiyo, lakini hapo pia bado kuna mvutano, Kuna mvutano hapo. Sasa tutoke hapo tukuje upande wa Canada. Amerika walisema wanataka kuchukua Canada. Ushaona? Wanataka kuchukua Canada. Wanataka kuchukua Canada. Canada wakasema hiyo haiwezekani. So hiyo ndo mambo inaendelea. Upande wa Ukraine wamesema hawana pesa ya kulipa. Basi Amerika ameambia kama nchi yenu bado inaendelea na vita na hamna pesa kulipa, basi tupatieni ardhi yenu. Kuna ardhi ambayo iko na mchanga, mchanga inaitwa rare earth. Mchanga ile nyeti ile ya kutengeza smartphone na vitu vingine ziko kule. So walivutana. Alhamisi inayokuja hii wamesema wamekubaliana wataenda kuandika mkataba, na hiyo mchanga itakuwa inalipa ile deni ambayo kwamba ilikuwa Joe Biden amefanya nini? Joe Biden amepatiana Ukraine. Jambo nyingine ni nchi ya Congo. Rais wa nchi ya Congo Tshisekedi amesema kwamba anaomba Amerika iingilie kati, ipatiane usalama katika hiyo nchi ya Congo, kwa sababu tunajua Congo kuna vita. Alafu hakuna nchi ya Congo itaipatia ruhusa Amerika ichukue madini, yani control sehemu ya madini. Kuna sehemu ya madini, kuna madini ambayo kwamba si dhahabu, lakini inaitwa cobalt. Cobalt ni madini ambayo kwamba ni muhimu sana, muhimu sana kutengeza vitu fulani fulani ya teknolojia ya electronics, vitu kama hizo ambaye iko kule. Hiyo cobalt, nchi ya Congo ndio ina hiyo wingi wa hiyo 70% ya hiyo ya 70% ya hiyo madini. So Amerika wameimezea mate. Amerika wamekubali, wametoa taarifa kupitia msimamizi ama msaidizi msaidizi ama mtumishi wa Amerika ambaye anasimamia masala ya Afrika, Bwana Massad Boulos ametangaza, ametoa taarifa, amesema kwa niaba ya serikali ya Amerika Wanaiamrisha serikali ya Paul Kagame kuondoa wanajeshi wake mara moja nchini Kongo. Pia Amerika wanaionya nchi yoyote ile ikomeshe kuwapatia wanajeshi wa M ama waasi wa M23 silaha. Tatu, wanajeshi wa M23 wasalimishe silaha, wasalimishe silaha. Nne, wanajeshi wa M23 lazima watoke sehemu ambayo kwamba wameinyakua, ardhi ambayo kwamba wamezinyakua. Hiyo ni serikali ya Amerika. Mr. Masada amezungumza akaongeza, iwepo kama hawatatekeleza hayo, basi serikali ya Amerika wako na option, wataingia kijeshi kule, watawatimua ama watatumia njia ya kidiplomasia. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo kwamba imezungumzwa kwa sasa. Mpenzi mtazamaji, wewe wasemaje kuhusiana na hiyo habari? Hayo ndio matukio na mengine mengi, but mimi nimesema wacha ni waelezee hii ya hapa na pale, na nimefanya research, so mengine nitafanya utafiti nijue gani na gani, alafu kisha nitawaeleza hapa, hususan matukio ambayo kwamba yametokea Gaza. Kuna wanajeshi wa Amerika waliweza kuvamiwa katika sehemu ya Gaza, mmoja akauawa, kuna wengine walijeruhiwa. Hiyo nitajaribu kuangalia, nifanye research alafu taeleza, alafu mambo mengi ambayo kwamba yanaendelea, will keep on telling you. Thank you so much, keep it here. Thank you so much. Narudia kwa wale ambao kwamba hawaja subscribe, please subscribe. Kwa wale ambao kwamba wamesubscribe, thank you, asanteni sana. Mimi ni The One Man Army TV.